Zitakuwa bayana siri.
Aliponambia Sheikh Mustafa, Sheikh wa mkoa, aliponambia nisimame nizungumze, nilishtuka, maanake maneno yote nishamaliza kwenye mukaddima. Sasa nikasema nitazungumza maneno gani tena? Lakini ameniambia nizungumzie kuhusu swala ambalo liko mbele yetu kesho la mahfali. Hii ni mahfali ya 7 ya kuwatunuku vyeti wahitimu waliosoma katika mafunzo ya chuo chetu cha mtandao kinachotoa mafunzo online ambacho kinaitwa BAKWATA Online Academy. Ni chuo cha BAKWATA ambacho kinatoa mafunzo online. Kina wanafunzi chuo hiki dunia nzima, naweza kusema. Maana hata tulipokwenda Uingereza tulikuta baadhi ya wanafunzi kule ambao wako kwenye chuo hiki. Walimpongeza sana Mheshimiwa Mufti kutokana na fawaidi zilizopatikana katika chuo hiki. Bali wale ambao tunawafahamu sisi walioko Warabuni, walioko wapi. Na mtindo huu wa kutoa elimu online ni mtindo ambao umekuwa ukighilibu sana katika zama hizi, katika zama tulizonazo. Maana ilmu imepita katika marhala nyingi. Ilmu wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kulikuwa hata vitabu hakuna. Watu waandika kwenye magome ya miti, waandika vipi, waandika kwenye nini, kwenye ngozi. Ilikuwa watu wakihifadhi sana. Mpaka kina Imam Shafi bado zama za makaratasi zilikuwa hakuna. Ikaja tumeingia katika zama za makaratasi, tunasoma vitabu. Unaambiwa kitabu hichi chaitwa Fathul Muin, hiki chaitwa Minhaji, hiki hivi. Mashule haya tunasoma shule. Sasa imeanza kuingia zama, sio kwamba ile imekufa ya four walls ya kukaa kwenye darasa mwalimu akafundisha, sio kwamba imekufa, ipo. Lakini ilmu ya kutafuta elimu kupitia mtandao, hii nayo ni njia mpya ya elimu ambayo imeingia duniani sasa hivi, na tunatakiwa tuitumie, tusiiache. Kuna maarifa mengi sana yanapatikana kupitia vyuo vingi na walimu wengi wanaofundisha online. Na kuna watu, mimi siku moja nimezungumza na Professor Asad, tulikuwa tukizungumza swala la hii online academy, akanambia mimi mtoto wangu amechukua degree katika chuo kimoja kilichoko China, kachukua degree darasa ni chumbani kwake. Pale pale chumbani kwake kuna kompyuta na nini na nini. Basi maprofesa wako China, wengine walimu wote sio kwamba wako China, chuo kimeandikishwa China, lakini kuna walimu wengine wako Uingereza, wengine wako Marekani, wengine wako wapi, wamekwenda anasoma, wanatoa lectures, anafuatilia masomo kwenye na lectures zao kupitia kwenye mtandao, amemletea maswali, amefaulu, amepata. Sisi wenyewe tunaofundisha, mimi naweza nikawa nafundisha nikakuta masala magumu kabisa, na kesho nina darasa ya kuwafundisha wanafunzi masala fulani ya mirathi. Nikiangalia mishkeli hakuna mtu wa kunitatulia mishkeli. Ukaingia kwenye YouTube, kwenye Google, kwenye YouTube haswa kuna walimu chungu nzima wanafundisha masala mbalimbali. Na wanafunzi mtumie fursa hizo. Kuna mashehe chungu nzima wanafundisha vitabu unachokitaka wewe. Ukitaka vya balagha, ukitaka vya fiqh, ukitaka vya na chochote unachotaka. Na watu kila siku wanaingiza vitu katika mtandao. Sasa sisi Baraza Kuu la Waislamu Tanzania, Mheshimiwa Mufti ameanzisha mafunzo haya ya online, na tulianzisha tangu mwaka juzi. Tulianzisha baada ya waziri wa mambo ya ndani Simbachawene, sidhani kama mpaka sasa bado ni waziri wa mambo ya ndani. Wakati ule Simbachawene alipoona changamoto nyingi katika taasisi nyingi, changamoto za uongozi, akatoa waraka kwamba jamani, Kwa nini hamwanzishi mafunzo ya uongozi? Huyu achaguliwa katibu wa mkoa, achaguliwa sijui shekhe wa kata. Hakuna mafunzo yote ya uongozi. Migogoro inakuwa mingi, sio katika BAKWATA tu, katika taasisi zote, na saa nyingine hata serikalini utakuta saa nyingine migogoro rasi na nani na mkuu wa mkoa, sijui rasi na mkuu wa wilaya, sijui kitu gani. Haya, kwa nini hakuanzishwi mafunzo? Kwa hiyo sisi tukaanzisha na alhamdulillah tumefanya mahfali ya kwanza tulifanya Dar es Salaam, ya pili tulifanya Bagamoyo, ya tatu tulifanya Bagamoyo tena, ya nne tulifanya Korogwe, ya tano tulifanya Singida, sijui ya sita nishasahau maana ya sita mwana, ya saba hapa. Hii ni mahfali ya saba. Sisi tunatoa kozi, ziko nyingine ni online ambazo zinaendelea sasa hivi, lakini ziko nyingine ni face to face. Wanakwenda wakufunzi wetu wanawafundisha mafunzo ya siku mbili tu, lakini kozi ya siku mbili ni kozi kubwa. Hata ya siku moja inategemea ule kinachofundishwa ni kitu gani, mtaala wako unasema nini. Kwa hiyo tunatoa mafunzo haya na imeghilibu neno BAKWATA Online Academy. BAKWATA Online Academy kwa sababu tunatoa mafundisho haya kupitia katika mtandao. Ukiingia tu kwenye mtandao ukiandika BAKWATA Online Academy, ukiingia utazikuta kozi nyingi, sio hizi za uongozi tu, kozi hata za ujasiriamali, kozi za lugha, mengi tu. Na tunajaribu kuboresha hizi kozi kwa kupata wataalamu mbalimbali. Kila tunapopata walimu wazuri tutaziboresha hizi kozi, na tunaweza tukaziboresha si kwa kutumia walimu wa ndani tu, hata walimu wa nje. Kuna wataalamu ambao wanafanya kazi hii ya kuhakikisha kwamba tunaboresha kitengo hiki na kiwe na faida kwa mujtamaa wa Waislamu na sio kwa Waislamu, kwa sababu katika kozi hizi kuna watu ambao si Waislamu pia wanasoma. Kuna watu sisi tumewakabidhi vyeti kwa kuhitimu mitihani yetu ambao wala si Waislamu, kwa sababu elimu ni ya kila mtu isipokuwa sisi wenyewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia alhikmatu dalatul mu'min, elimu ni kitu ambacho kimempotea Muislamu, ahisi kama ni kitu chake kimempotea. Mata wajadaha akhadhaha, popote atakapokikuta lazima akichukue kitu chake. Wewe umepoteza simu yako alafu umeiona pale usema siichukui, si utakuwa na wazimu? Mtume sallallahu alaihi wasallam amefananisha, ameweka tashbihi ya ilmu na kitu kilichompotea, kitu kilichompotea kitu chake. Hii ni tashbihi. Umepoteza ufunguo wako wa nyumba alafu umeuona ule pale, utauacha? Si utauchukua? Basi amefananisha ilmu na kitu kilichompotea mtu. Alhikmatu dhalatul mu'min, ilmu ni kitu kilichompotea Muislamu. Mata wajadaha, popote atakapoikuta ilmu, akhadhaha, akichukua kitu hicho. Ukiikuta kwenye mtandao chukua, ukiikuta wapi chukua. Na yeye mwenyewe alisema tangu mwanzo huko, utulubu ilma wala bisin, tafuteni elimu hata kama China. Ilmu ni yetu sisi, wala haina mwisho. Alilmu min almahdi ila lahdi, ilmu ni tangu uko katika mbeleko mpaka unaingizwa ndani ya mwanadani. Kwa hiyo kesho, kama anavyosema Sheikh Mustafa, Sheikh wa mkoa, tutakuwa na mahfali ya saba itakayofanyika hapa Dodoma. Tutatoa vyeti kwa wanafunzi. Nimeambiwa wengi mno, sijui afika, umevunja rekodi, nimeambiwa hivyo. Kuna mtu mmoja akaniambia jana kwamba Dodoma imevunja rekodi, nitaona hiyo kesho inshallah. Kwa hiyo na kama ambavyo wanafunzi watakaohitimu kesho wamevunja rekodi kushinda mikoa mingine yote, basi nadhani hata watakaohudhuria katika hafla ya kesho watavunja rekodi hivyo hivyo.